Habari yako mtazamaji wa Tuty TV, langu jina ni Msafi_47 aka Baba Lao. Na leo moja kwa moja katika Insta story tuko nayo story kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye aliposti katika kurasa yake ya Instagram ya kuwa mwamba hivi sasa amesign deal na mziki ambapo ameingiza pesa za Kitanzania kama bilioni 11.5. Ni pesa nyingi sana ambazo mwamba ameziingiza. Design inasemekana kwamba hizo pesa zitaingia Wasafi na watajua nini cha kufanya wao wenyewe binafsi na ukurugenzi wao kwa ujumla. Lakini upande wa pili tumetazama vyema sana kuhusiana na huyu mwanadada anaoitwa Maimartha wa Jesse ambaye alibishana sana na mwanababa Harmonize, ambapo imeonekana kama vile Harmonize yuko sawa na matusi mengi sana amezungumza. Hivi sijui Harmonize ana tatizo ama ni nini ambacho kipo. Hebu msikize mwenyewe Harmonize alafu udondoshe comment hapo chini tuambie Harmonize yuko sawa.
Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini kwako, nisikize kwa makini.
Halo.
Ukitaka vita na mimi hutoiweza, hutoweza vita na mimi. Narudia, hutoweza vita na mimi. Ukirusha hiyo klipu yako nilikuwa nimekupigia simu, ukirusha tiza hiyo, ukirusha utanielewa.
Mimi
Nakwambia wewe, kufanya wewe na huyo wako na wote atakayehusika, usiniletee
kwani kwambia hiyo ya kwangu mimi nani? Uliza basi uambiwe.
nasema hivi, sio kwa
Mbona unakurupuka sana? Alafu ujue unafanya mambo gani?
sio, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini.
Wewe na wewe nisikilize na mimi.
Sio ya kwako, si ndio?
Alafu matusi mtu kama mimi yani saidii kitu chochote.
Sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako.
Hii ngoja nikwambie. Uliza nikwambie basi.
Kama sio ya kwako, kama sio ya kwako, acha irushe, hapo ndo utajua mimi ni nani.
Ya kwangu mimi hiyo.
Rusha.
Umepata kumsikiza vyema Harmonize pamoja na Maimartha wa Jesse. Sijajua inakwenda vipi. Au ni kwa sababu ya Kajala hivi, au ni kuna jambo jingine jema au baya ambalo limejificha? Me I don't know, labda iko hivyo. Lakini tulidondoka moja kwa moja na tumepata majonzi mazito sana, ambapo tumetoka na legend mmoja mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana katika music wa hip hop, ambaye hivi sasa tunaweza kusema kwamba rest in peace, bwana DMX. Leo inauma sana, lakini jamaa ndo ametutoka kama inavyoonekana. Lakini wasanii wengi sana wa Marekani kama Alicia Keys, Chris Brown na wengine wengi wamemposti mshikaji kwamba rest in peace mwamba, ambapo jamaa kama ametutoka hivi hakuna cha kufanya, Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, inakuwa safi sana. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Ukisubscribe pale juu unaona notification cha kikengele hivi ambacho kikibonyeza unapata habari zote za hapa town, hapa hapa Tuty TV. Don't go anywhere, stick around. Ai.